Subscribe JKU Habari Zanzibar.
Ambalo litaigizwa na kuongozwa na Bwana Kirobo. Salamu za wadau ambazo zitaongozwa na UN Women, mwakilishi T, mratibu mkazi wa UN Tanzania. Itifaki imezingatiwa.
Maadhimisho ya siku ya wanawake duniani oye! Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Najua Mheshimiwa Rais, majukwaa yote leo yamejaa haya. Kwa kweli itifaki ni kubwa sana. Lakini Mheshimiwa, mbele hapa hukuwaona wahamasishaji wetu, wapo wanaoongozwa na mama yetu Bi Amina ambaye na yeye leo yupo hapa. Mheshimiwa Rais, nimesimama hapa nitoe salamu. Mheshimiwa, awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia leo sote mwezi huu mtukufu wa Ramadhani tukawa tunaadhimisha siku ya wanawake duniani hapa kwetu Zanzibar. Lakini Mheshimiwa, wananchi wa mkoa wa Mjini Magharibi wanaendelea kukushukuru wewe na kukuombea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azidi kukupasia na afya, na tunakushukuru sana kwa namna unavyoendelea kuwainua mama zetu, kuwainua dada zetu, shangazi zetu, bibi zetu, watoto wetu wa kike, lakini kwa ujumla wanawake wa Zanzibar katika kujiletea maendeleo. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais, tumpigie makofi mengi sana. Lakini Mheshimiwa, pia nitumie nafasi hii mbele yako nimshukuru sana Mheshimiwa Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Mheshimiwa Riziki Pembe Juma na wizara yake yote. Kwa hakika Mheshimiwa, leo nilikuwa namwambia Mheshimiwa Riziki nataka nimuone shughuli hii na timu yake, kama kakusudia kuiweka mkoa wa Mjini Magharibi basi iwe ya kiwango. Kwa kweli Mheshimiwa amepitiliza kiwango. Hongera sana, tumpigie makofi sana. Shughuli imekuwa kubwa, ni ya kiwango kikubwa. Mheshimiwa, salamu zetu leo ziwe ndogo sana. Mheshimiwa, baada ya kukushukuru wewe na kukupongeza, naomba nitumie nafasi hii kuwashukuru wananchi wote wa mkoa wa Mjini Magharibi na wale wananchi ambao wamemaliza daftari la wapiga kura. Mheshimiwa Rais, sasa hivi tunaendelea na daftari kwenye mkoa wetu, na kwa hakika Mheshimiwa, nikiondoka hapa nisiliseme hili nitakufa kinywa wazi. Kwa hakika daftari hili linaandikishwa wale wenye sifa, wakiwemo kina mama, kina baba na wale vijana ambao walikuwa hawajatimiza umri na sasa wametimiza umri. Mheshimiwa Rais, mbele yako nikiwa msaidizi wako kwenye mkoa huu, ni shuhuda wa macho yangu na moyo wangu.
Kina mama hawa wamekuwa mstari wa mbele katika kulisimamia hili. Tulipige makofi mengi. Mheshimiwa, hili linadhihirisha kwamba kina mama jeshi kubwa walikuwa mstari wa mbele, na leo ndo namalizia wilaya hii ya Magharibi B. Mheshimiwa, katika kipindi chote hiki cha daftari ndani ya mkoa wetu wamekuwa mfano mzuri na wamenisaidia kwa hatua kubwa sana kuhakikisha usalama ndani ya mkoa wetu unazidi kuimarika. Hongereni sana kina mama katika kutimiza siku yenu hii. Mheshimiwa, nimesema niliseme hili, naomba kina mama muendelee kutulea kina baba, na sisi tuna kinafasi chetu cha kudeka kwenu na mnakitumia hicho, na ndio maana tunakuwa laini mnapotuambia mambo yenu. Kina mama oye! Nitoe wito kwa wana baba wote wenzangu, wanaume wenzangu, wanaume, nataka nitoe wito tufate nyayo za rais wetu wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi katika kuhakikisha tunawasapoti wanawake katika kila hatua kama vile ambavyo yeye anafanya amiri wetu hapa. Mheshimiwa, ni kuahidi wananchi wa mkoa wa Mjini Magharibi na wakuu wa mikoa wenzangu ambao leo hawajapata nafasi ndani ya mikoa mitano, tutaendelea kuishi kwenye maono yako ya kuhakikisha kwamba kila tunapoona mikono yetu, mioyo yetu inafika na nafasi zetu za kuhakikisha mwanamke tunamsukuma mbele ili iwe chachu ya kuleta maendeleo, tunafanya hivyo wakati wote. Kwa hiyo mheshimiwa, hiyo iwe ni ahadi kwangu. Lakini mheshimiwa, mimi nimeguswa sana, na hapa nataka niseme mbele yako mheshimiwa, leo mheshimiwa, nimethibitishwa kwamba mwanamke anakuwa kiraka, anaweza kuziba popote. Mheshimiwa, kuna watu wa jambo asilolijua. Huyu dada huyu aliyekuja kusoma utenzi hapa, ili mheshimiwa, nimesema nilisema, watu wengi wanatumia wakihisi vijana kama hawa wanasoma utenzi, au kina mama ukiwaingiza kwenye michezo au ukiwaingiza kwenye shughuli nyingine, wanahisi kwamba nafasi yao watachukua kwenye eneo lile lile. Lakini mheshimiwa, mimi kama mzazi, kama mlezi mwenye watoto wa kike, kwa kweli mheshimiwa, nimeguswa na jambo sana kwa huyu dada, huyu mtoto. Ni kwamba mheshimiwa, huyu unavyomuona, utenzi na sauti nzuri aliyomjalia Mwenyezi Mungu, mashallah, lakini anajua kupangilia mistari. Mheshimiwa, huyu amemaliza form 4 juzi na amepiga division 1. Mheshimiwa, hili ni jambo kubwa sana kwa watoto wetu wa kike, na leo ikiwa siku ya wanawake, mheshimiwa, mimi nimesema hili nilipongeze. Nakumbuka mheshimiwa, huyu mtoto alidai kijambo huyu kwako, mimi sitaki kukisema, na mwenyewe ukaahidi utampa, lakini mheshimiwa amedhihirisha huyu mtoto kwamba anastahili kumbe kupewa. Alikuwa anapiga utenzi na shule anapiga kichwa kizima kabisa. Tumpigie makofi mengi sana mtoto wetu. Mheshimiwa, hawa ndo mawaziri wanaokuja, ndo wakuu wa mikoa wanaokuja, ndio wakuu wa wilaya wanaokuja. Mheshimiwa, kwa kweli leo nakiri mbele yako kwamba tukiwatengeneza vizuri na tukiwapa sapoti vizuri watoto wa kike, kweli wataenda kufanya mambo makubwa katika dunia ijayo. Mheshimiwa, nataka nikuahidi leo nitakuwa baba wa kwanza wa mke wangu kumpa zawadi, na naamini na viongozi wangu wengine watakuwa mfano. Sitachukua TV wakati nampa zawadi, lakini naamini utapata salamu zangu kwamba leo wa baba tuna kila sababu ya mama zetu, bibi zetu, wake zetu, watoto wetu wa kike leo tukawape moyo na morali ya kuonyesha siku yao hii ina haki sikufanywa siku ya wanawake. Baada ya kusema hayo, tunawapenda sana wana mama, tunawapenda sana mama zetu. Nani kama mama? Nani kama mama? Nani kama mama? Mapinduzi! Nawashukuru sana, kazi iendelee. Asanteni sana.
Mwinyi, naomba nitoe taarifa fupi kabisa ya majukwaa ambayo itasaidia kuonesha wizara yetu iko katika hali gani, tumetoka wapi na tunaelekea wapi katika masuala mazima majukwaa. Mheshimiwa mgeni rasmi, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Inatambua kuwa wanawake ni kundi maalum na linahitaji ukaribu na kuthaminiwa katika jamii yetu. Mheshimiwa, sensa ya idadi ya watu wa makazi ya mwaka 2022 inaonyesha asilimia 51 ya Watanzania wote ni wanawake. Lakini kwa upande wa Zanzibar, idadi ya watu wote ni milioni 1.8, ambapo wanawake ni 974,281 sawa na asilimia 52, ukilinganisha na wenzetu wanaume ambayo ni asilimia 48 sawa na 915,492. Kwa historia, Mheshimiwa, bado wanawake wako nyuma katika masuala ya kijamii, kisiasa, kiuchumi na mambo mengine yanayofuatana na hayo. Mheshimiwa mgeni rasmi, leo tupo hapa siku ya wanawake duniani. Kilele cha siku hii ni tarehe 8 Machi, lakini kwa umuhimu wa siku hii wizara yetu imeona leo tarehe 6 tuendelee kuadhimisha, kwa sababu maadhimisho ya kitaifa yatafanyika huko Arusha, ambapo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia atakuwa mgeni rasmi. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nitoe tena maelezo kwamba majukwaa haya ambayo yako mbele yako tulianza mchakato mrefu. Mchakato huo ulianza mwaka jana tarehe 13 mwezi wa 8 2024, ambapo viongozi wetu wakuu mmetuagiza wizara yetu ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Zanzibar pamoja na Tanzania Bara tuweze kuwa na majukwaa. Wenzetu Tanzania Bara wamekuwa mbele zaidi ya kuanzisha majukwaa, lakini na sisi tumeanza majukwaa hayo. Mheshimiwa, tarehe 13 mwezi wa 8 wizara zetu mbili zilikutana, viongozi wa wizara wakiongozwa na Mama Gwajima pamoja na Mheshimiwa Riziki Pembe Juma, na kuweza kujadili kwa pamoja nini tufanye katika kuwainua mwanamke, na mojawapo ni kuendeleza majukwaa ya uwezeshaji wananchi kiuchumi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kikao hicho kilizaa matunda mengi. Baada ya hapo sisi wizara yetu ya Maendeleo ya Jamii tukaanza kuingia mbugani. Mara nyingi tunasema na kikweli wanawake tunaweza. Tukaanza kuingia mbugani kuona tunafanya nini kwa upande wa Zanzibar. Tukaanza kupeleka maafisa wetu katika majukwaa ya Tanzania Bara, jukwaa la Kibaha Pwani, waweze kujifunza, wakati huku tunaandaa mwongozo wa kuweza kutuongoza katika uanzishwaji na uendeshaji wa majukwaa. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwaka huu katikati tulikuwa tuna vikao vingi sana tukishirikiana na wenzetu wa UWT kutoka Tanzania Bara na Zanzibar. Lazima niseme muda huu nawashukuru sana kwa mashirikiano yao na hasa tulipofika hapa pakufika. Mheshimiwa, tulikuwa tuna vikao mbalimbali Dodoma na Dar es Salaam ambavyo vyote vilikuwa vinaangalia mustakabali mzuri wa kuweza kumuinua mwanamke. Mheshimiwa, tumeandaa miongozo. Mwongozo huu mwashirikisha jamii yote, wadau mbalimbali, ili kuona kwamba swala ambalo tutasimamisha majukwaa sio la wizara peke yake, ni swala mtambuka kama ulivyounda wizara hii tarehe 8 Machi 2022 na ukaita Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika majukwaa haya mwaka huu tarehe 24 Januari 2024 tulianza kuwa na mikutano mbalimbali. Tumekuwa na secretariat katika ngazi ya kitaifa ambayo iliwashirikisha wadau mbalimbali kutoka taasisi zetu, lakini vile vile vikundi kazi kutoka ngazi ya mikoa, wilaya. Mheshimiwa, waheshimiwa wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya wametupa support sana mpaka tumefikia hapa. Na hii kutokana na kwamba tulikuwa tunataka ownership, umiliki wa majukwaa uwe katika ngazi ya mikoa na wilaya. Mheshimiwa, tulikuwa tuna vikao na masheha wote wa Unguja na Pemba, lakini pia maafisa mipango wilaya na uongozi mzima wa wilaya. Mheshimiwa mgeni rasmi, Lengo la kuwa na majukwaa haya ni kuwaunganisha wanawake kuwa na sehemu ya kujadili mambo yao, ikiwemo masuala ya kiuchumi, kijamii, kisiasa na masuala mengine. Mheshimiwa Kirobo ametusaidia pale kutuelezea kwamba malengo haya, lakini bado tunaelezea kwamba wanawake ni sehemu ya kuweza ya burudani, wakikutana wenyewe na mambo yao ya kuzungumza. Na wakati tunakwenda field tumeiona hiyo hali. Wakati tunakuwa tunazungumza na wanawake katika shehia, tunaona kwamba mtu wakati mwingine ana machangamoto katika masuala ya ndoa, anapofika katika majukwaa haya ataweza kupunguza zile stress na kuweza kuendelea na maisha yake. Mheshimiwa, majukwaa yetu yalianzishwa, ambayo tumeanzisha ni 267 Unguja na Pemba, ambapo kwa ujumla vikundi 3571 na tumewafikia wanawake 39,398 katika majukwaa haya. Ilikuwa si kazi ndogo Mheshimiwa, tulikuwa hatukai, tuko kila wakati field, tunaenda kuangalia nini kinafanyika, lakini na sisi wenyewe ikawa ni sehemu ya utekelezaji. Hata mkiona documentary pale, picha zinavyoonyeshwa jinsi gani na sisi tumeungana pamoja na maafisa wetu kuona kwamba majukwaa kweli yanachagua watu ambao watasimamia majukwaa na kuweza kuyapeleka mbele. Mheshimiwa mgeni rasmi, majukwaa haya yana fursa nyingi, na fursa hizo ni katika masuala ya kiuchumi. Tumeona tuna uchumi wa buluu, tumeona kwamba tuna mamlaka ya uwezeshaji wananchi kiuchumi ZEA, lakini pia kilimo na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo wanawake waweze kuzitumia hizi fursa, na kweli katika shughuli zetu hizi wanawake wameonyesha kwamba wako tayari kuiunga mkono serikali yetu, lakini pia kuandaa wanawake katika masuala ya uongozi, kwa sababu tulikuwa tunafanya uchaguzi na wanawake, na uchaguzi wenyewe ulikuwa wa haki. Wanawake walikuwa wanapigania, tukasema kweli kumbe wanawake wanaweza. 2025 Oktoba wanawake wanaweza wakasimama katika majimbo na waweza wakasimamia nafasi vizuri. Mheshimiwa mgeni rasmi, kabla ya kumaliza, nimezungumza masuala ya mwongozo wetu wa uwezeshaji ambao tutakuja kuzindua, lakini ni vyema pia tukatambua kwamba tuna mkakati wa ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Mkakati huu ulikuwa 2017-22, tumeufanyia tathmini assessment, lakini pia baada ya kufanyia assessment tukaona kwamba katika jamii kuna mambo ya emerging issues ambazo zikiwepo masuala ya mtandao, masuala ya usafirishaji haramu, lakini bado vitendo vya ukatili na udhalilishaji Zanzibar vinaendelea. Lazima kila mmoja achukue nafasi yake. Mheshimiwa, baada ya kufanya assessment, baadaye tukaja na mtaalamu mwelekezi ambaye tumeandaa mwongozo huo, na mheshimiwa umepata baraka zote za serikali, na mheshimiwa tunakuhakikishia ya yote ambayo serikali mmetuagiza tumeyafanyia kazi, na leo tunazindua mwongozo huu uko kwa lugha ya Kiswahili na pia lugha ya Kiingereza. Mheshimiwa, naomba nimalize kwa kushukuru sana. Najua mheshimiwa waziri wangu atakuja kuwashukuru wote, lakini mimi nikiwa kama katibu mkuu kwa nafasi yangu naomba kwanza nikushukuru wewe binafsi kwa kutukubalia kuwepo hapa. Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Mwinyi, mitano mitano, tumewaleta wanawake mpaka kule tenti la pili na nje, kwa sababu mheshimiwa, wote hawa wako kwa ajili yetu, wanakusupport, wanajua jinsi gani wanawake ulivyowatendea katika serikali hii ya awamu ya 8. Mheshimiwa, tunakushukuru sana. Lakini pia napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru Mama Mariam Mwinyi. Tumefanya kazi naye karibu na tunaendelea kufanya kazi naye karibu katika kumuinua mwanamke na mtoto. Maanake tunazungumza hapa mwanamke, lakini na mtoto hatukumwacha nyuma. Mama Mariam, kupitia foundation yako tunakushukuru sana na tunango mkono. Nasema hivyo kwa sababu jana tulikuwa naye huko kuona kwamba watoto wake wanaifurahia Ramadhani vizuri. Mama Mariam Mwinyi oye!
Wanawake oye! Siku ya wanawake duniani oye! Mama Mariam Mwinyi oye! Dr. Samia oye! Asanteni sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, Rais wa Zanzibar, Mwenyekiti Baraza la Mapinduzi, kwa ruhusa yako, majukwaa ambayo leo hii tutayazindua yana mlezi wake.
Na mlezi huyo sio mwingine isipokuwa ni Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais, Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah. Kwa ruhusa yako Mheshimiwa Makamu, karibu basi na wewe usalimie. Nashukuru.
Dokta Mwinyi oye! Kina mama, mimi ndo mlezi wenu eh? Na Dokta Mwinyi yupo hapo eh? Yeye mgombea pekee. Amenifurahisha sana Mama Zainab amesema mgombea. Hasa nataka nisikie Dokta Mwinyi oye! Dokta Samia oye! Mama Mariam Mwinyi oye! Mama Riziki Pembe oye! Wanawake oye! Hapo vipi? Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, mama yetu Mama Mariam Mwinyi, viongozi nyote ambao mko jukwaa kuu na viongozi wengine pamoja na wageni wetu wote ambao mnatoka nje ya nchi, naomba nitambue itifaki, wanawake na wengine wote mliohudhuria, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Kwanza kabisa niungane na wote kumshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia uhai na uzima, lakini pia nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwa kuridhia kuwa mgeni rasmi katika shughuli hii muhimu. Naomba tumpigie makofi sana Mheshimiwa Rais wetu. Mheshimiwa Rais, walionitangulia wameeleza mengi sana, lakini pia washirika wa maendeleo wameeleza commitment zao, namna ya kushirikiana na nchi yetu, lakini kuunga mkono juhudi hizi za wanawake. Na washukuru sana, nikiwa kama mlezi wa majukwaa haya, na washukuru sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi nilikuwa na mambo mawili tu, kwa ufupi sana nitasema. La kwanza, ndugu zangu wanawake na wazee wangu, niwashukuru kwanza kwa kujitokeza kwa wingi. Leo wakati nafika hapa Mheshimiwa, nilipofika pale nje nikakuta watu wengi mno, nikafikiria huku ndani hakuna watu, lakini nilipokuja na ndani kukajaa, kumejaa sana. Tukawaambia wenzetu wa vyombo, fanyeni juhudi haraka sasa muwapitishe wanawake kabla mgeni rasmi hajafika. Wamejitahidi, lakini najua Mheshimiwa hata umefika bado kundi ni kubwa sana. Wanawake wamejitokeza kwa wingi kuja kukusikiliza, lakini kuja katika shughuli hii muhimu. Na washukuru sana wanawake wote waliojitokeza. Lakini kwenye eneo hili, Mheshimiwa mgeni rasmi, nataka niwaambie wanawake, nilimsikia mwenyekiti wa Jumuiya ya Wanawake Tanzania, mama yangu Mary Chatanda, mwanzoni akiwa mwenyekiti akizungumza namna ya kumtaka mwanamke awe rafiki wa mwanamke mwenziwe. Naomba nitumie nafasi hii kuwaomba sana wanawake, kwanza nyinyi wenyewe mpendane. Narudia tena, wanawake nyinyi wenyewe mpendane. Baadhi yenu hampendani. Tusipoyasema haya tutakuwa hatujawatendea haki. Na mimi kwa sababu mlezi katika kulea lazima niseme. Changamoto tunazozipata wanawake, nyinyi wenyewe ndio mnakwenda kuwatilia wenzenu, mnakuwa na zile roho tunaita za kisongoro kwinyo. Pendaneni ili sisi wanaume kazi yetu iwe rahisi kuwasapoti wanawake. Tumekubaliana kwenye majukwaa haya leo, tunakubaliana mbele ya Mheshimiwa Rais kwamba wanawake mtapendana, na tusingependa kusikia kesi wanawake mmefanyiana vituko. Mheshimiwa Rais, kwenye kitabu kitukufu Qur'an hakuna sura ya wanaume, Kuna sura ya wanawake, Suratun Nisa, na ina mambo mengi mno. Mashehe wapo hapa, kina Ukhti Sada wanafahamu vilivyomo mule na mwanamke ametajwa vipi mule. Lakini nataka niwaambie wanawake, mnayo nafasi kubwa ya kuendelea kufanya vizuri ndani ya nchi yetu. Viongozi ambao mmepewa nafasi, hasa wale Mheshimiwa Rais ambao umenipa na mimi na waongoza kukusaidia wewe, nikiri kwamba Mheshimiwa Rais wanafanya vizuri sana. Kazi hii inapaswa kuwaendeleza, lakini pia kuwaandaa na wengine, maana wako wengi. Shida yake ukiona mwenzako anakuja juu na kwenda kuweka mguu ili asisogee. Haya mambo lazima tukubaliane kwamba tufike pahala tuwaandae na wengine. Sisi tutafika pahala wanawake mlio katika nafasi mbalimbali mtaondoka, watakuja wanawake wengine walio chini yenu sasa, kama ilivyo kwa wanaume na watu wengine wote. Sasa huu ni wakati mkubwa mzuri sana kutumia wakati huu kubadilisha mindset za baadhi ya wanawake na tukapeleka mindset ambazo zitakuwa ni rafiki kuwaendeleza wanawake katika maeneo yote. Hilo lilikuwa jambo langu la kwanza. Lakini jambo la pili niwahakikishie, kazi hii Mheshimiwa Rais ya kuandaa majukwaa haya haikuwa rahisi sana. Nichukue nafasi hii kwa dhati kabisa kumshukuru sana Mheshimiwa Waziri Riziki Pembe Juma pamoja na timu yake yote. Kwa hakika wamefanya kazi kubwa. Nilikuwa napata nafasi ya kuzungumza nao, wananiarifu, tunaelekezana, lakini pia tuna share uzoefu wa maeneo mengine ya nini wanafanya wenzetu. Kwa hiyo hadi leo tumeweza kufika katika kiwango hichi. Niwahakikishie tunakwenda kuangalia ku move forward zaidi kwa ajili ya maendeleo ya wanawake, tukiamini kwamba kumjenga mwanamke ni kuijenga nchi yetu, ni kujenga taifa letu. Mheshimiwa Rais, nimepewa salamu nisalimie tu kama mlezi. Niendelee kumshukuru sana mama yetu, Mama Mariam Mwinyi. Mama, tunakushukuru sana sana. Umekuwa ukifanya kazi kubwa kuwasaidia wanawake, wasichana na wanawake wengine, lakini pia kuwasaidia na wanaume, maana hubagui katika hili. Lakini kazi yako imekuwa mchango mkubwa na imekuwa ni nafasi nzuri ya kuisaidia serikali yetu katika kuhakikisha tunafikia malengo yale ambayo tumekusudia. Mheshimiwa Rais, jeshi hili la wanawake, mama yangu Mama Zainab Shomari, makamu mwenyekiti wa UWT, amesema ukiangalia huko tunakokwenda mbele Oktoba penye uhai inshallah, historia inaonyesha Mheshimiwa, wapiga kura wengi ni wanawake, na wanawake kura zao zinakuwa, Mheshimiwa Rais, ni za uhakika. Wanaume sisi wengine wana namna gani vipi, lakini wanawake kura zao zinakuwa ni za uhakika. Hata akiwa na mtoto mchanga atatoka kwenda kupiga kura, na hii imeonekana ushahidi huu wakati wa uandikishaji. Na washukuru sana UWT na jumuiya nyingine kwa kazi kubwa ambayo mnaendelea kuifanya. Niwaombe ndugu zangu, wazee wangu, wanawake, tuhamasishane, tushirikiane, tushikamane kumuunga mkono Daktari Samia Suluhu Hassan, lakini kumuunga mkono Daktari Hussein Ali Mwinyi. Haya ambayo kina mama mliosimama hapa mmeyasema mazuri, Dr. Mwinyi ameyafanya kwa ajili ya wanawake. Dr. Mwinyi amesema yajayo ni neema zaidi. Kwa hiyo na wanawake, yajayo ni neema. Nataka tuseme yajayo ni neema. Kwa hiyo kazi kwenu, tupambane, tuhakikishe tunakwenda vizuri.
Niwahakikishie tutakwenda kuyaangalia maeneo yote, mikoa yote. Bahati njema mwenyekiti wa wakuu wa mikoa yuko hapa mwenyewe. Haya matatizo ya wanawake mengi yao tunataka yamalizie katika ngazi za wilaya na mikoa. Nisingependa kuona matatizo yale yanaandikwa sema na rais au anaandikiwa barua rais. Tumalizane huko huko sisi wenyewe kwanza, yale makubwa tutashughulika nayo. Lakini wahakikishie tukifanya hivyo tunakwenda kutengeneza forum moja kubwa sana yenye maslahi makubwa ndani ya nchi yetu, lakini yenye kuisaidia nchi yetu. Rais wetu wa Zanzibar Dr. Mwinyi, Rais wetu wa Jamhuri Dr. Samia wamekuwa mstari wa mbele kuhakikisha mafanikio ya wanawake na mafanikio ya Watanzania wote yanaangaliwa kwa upana wake. Niwashukuru sana wanawake nyote mliojitokeza, lakini nawashukuru sana na wanaume mliojitokeza, maana wanawake pembeni yake bila mwanamume shughuli inakuwa nzito kidogo, shughuli hainogi, si ndivyo? Na mimi nawakumbusha, tumeambiwa hapa tukitoka leo twende tukapeleke zawadi kwa wake zetu, lakini hata na watoto wetu wanawake pia tuwape zawadi. Mheshimiwa Rais, na mimi nakuahidi nikiwa mlezi nitakuwa mfano wa hayo. Bwana, tutafanya hivyo na niwahakikishie kwamba tutaendelea kubaki salama. Wanawake endeleeni kupendana. Na washukuru sana, tunawapenda sana wanawake, tunawapenda sana mama zetu, tunaamini imani yenu itatupeleka mbele kwenye taifa letu. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Rais nakushukuru, Mheshimiwa Waziri pia nakushukuru. Naomba sasa uendelee na ratiba yako. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Wakurugenzi oye! Nakushukuru sana. Na mheshimiwa, kama unavyoona shughuli hii imeratibiwa kwa asilimia nyingi na idara yetu ya maendeleo ya jamii, jinsia na watoto. Idara ya maendeleo ya jamii oye! Lakini kwa kushirikiana na wakurugenzi wote bila kuona hii shughuli labda iko katika idara gani. Mheshimiwa Rais, baada ya hayo machache, naomba tukaribishe uzungumze na hadhara hii na baadaye tuzindulie yale ambayo tumekuomba kutuzindulia. Nakushukuru sana, asanteni sana.
Siku ya wanawake duniani oye! Wanawake oye! Mapinduzi! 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 Nami naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uhai na afya njema na kutuwezesha kuhudhuria katika maadhimisho ya Siku ya Wanawake Duniani kwa mwaka huu wa 2025. Napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa uongozi na wafanyakazi wa Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kwa kunialika kuwa mgeni rasmi katika siku hii muhimu kwa wanawake wa Zanzibar na wanawake duniani kote. Natoa pongezi kwa kamati ya maandalizi ya shughuli hii pamoja na watu wote waliochangia katika kufanikisha maadhimisho ya mwaka huu kwenye siku hii ya wanawake duniani. Naomba niseme kwa dhati ya moyo wangu kwamba nimeona jeshi kubwa la wanawake ambao mpo hapa. Siku zote nimekuwa nikijua kwamba ukitaka jambo lako liwe, mkabidhi mwanamke. Leo mmenithibitishia tu kwamba kauli hiyo ni sahihi, na mimi nataka nikuhakikishieni kwamba nitaendelea kufanya juhudi za kuhakikisha kwamba wanawake wanapata nafasi nyingi zaidi katika serikali yetu. Ndugu viongozi na ndugu wananchi, leo tumekusanyika hapa kwa madhumuni ya kuadhimisha Siku ya Wanawake Duniani. Hii ni siku maalum inayotukumbusha mchango mkubwa wa wanawake katika jamii, katika uchumi, siasa na maendeleo kwa ujumla. Maadhimisho ya siku hii ni fursa ya kutathmini hatua tulizopiga katika harakati za kuleta usawa wa kijinsia na haki za wanawake, sambamba na kutafakari changamoto zinazowakabili kama vile ukatili wa kijinsia, ubaguzi na ukosefu wa fursa sawa, ili kuihamasisha jamii kuchukua hatua mwafaka za kukabiliana na hali hiyo. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imekuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha kuwa wanawake wanapata fursa sawa za kiuchumi kupitia sera na mipango mbalimbali ya uwezeshaji. Kwa mfano, kupitia Wakala wa Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi, kati ya jumla ya wanufaika 34,746, wanawake 17,811 wamenufaika wakichangia asilimia 51.2 ya wanufaika wote. Aidha, hadi kufikia mwezi wa Disemba 2024, serikali kupitia Wakala wa Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi imewezesha utoaji wa mikopo yenye thamani ya shilingi bilioni 34.9, ambapo shilingi bilioni 21 sawa na asilimia 60 zimeelekezwa kwa wanawake. Ndugu viongozi na ndugu wananchi, dhamira ya uwezeshaji wanawake ni kuhakikisha kuwa wanapata nafasi kubwa ya kushiriki katika uchumi. Uwezeshaji wanawake kiuchumi una lengo la kumkomboa mwanamke kwa kumpatia fursa mbalimbali za maendeleo na kumlinda dhidi ya utegemezi wa kiuchumi. Katika kuhakikisha lengo hili linafikiwa, tunapaswa kuzingatia mambo yafuatayo. Kwanza, kuimarisha majukwaa ya uwezeshaji wanawake katika ngazi ya mikoa, wilaya na shehia. Pili, kuweka mfumo madhubuti wa usimamizi wa majukwaa haya kwa kuainisha majukumu ya viongozi katika kila ngazi. Na tatu, kuandaa mwongozo wa kuendesha majukwaa ili kuhakikisha wanawake wanapata mwongozo bora wa kutumia fursa zilizopo ipasavyo. Ndugu viongozi na ndugu wananchi, kwa lengo la kuhakikisha dhamira hii inafanikiwa ipasavyo, naziagiza ofisi za Makamu wa Pili wa Rais na wizara inayoratibu masuala ya majukwaa kushirikiana na Ofisi ya Rais Kazi, Uchumi na Uwekezaji, Ofisi ya Rais Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa na idara maalum za SMZ, Wizara ya Biashara na Viwanda pamoja na wadau wengine wote kuandaa utaratibu wa kuhuisha majukwaa haya ili yalete matokeo yanayotarajiwa. Aidha, mwongozo wa uanzishaji na uendeshaji wa majukwaa unapaswa upewe kipaumbele ili kusaidia kutatua changamoto zinazoweza kujitokeza, ikiwa ni pamoja na kuandaa kanuni za uendeshaji wa majukwaa haya. Katika hili ni wajibu wa taasisi zote zinazohusika kushirikiana kwa karibu na serikali ili kuhakikisha malengo ya uwezeshaji ya wanawake yanafanikiwa. Ndugu viongozi na ndugu wananchi, nakupongezeni kwa kauli mbiu ya maadhimisho ya mwaka huu wa 2025 inayosema ushiriki wa mwanamke na msichana ni kichocheo cha maendeleo. Kwa hakika, ujumbe huu unatupa fursa ya kuhamasisha wanawake kujitokeza na kushiriki katika shughuli za kiuchumi, kijamii na kisiasa, ambavyo vyote kwa ujumla vinalenga kuchochea maendeleo. Ujumbe huu unasisitiza haja ya kuwekeza kwenye masuala ya kiuchumi kupitia vikundi mbalimbali vya ujasiriamali na kupambana na masuala ya ukatili na udhalilishaji wa kijinsia. Natumia fursa hii kutoa wito kwa wanawake kujitokeza kwa wingi katika kugombea nafasi mbalimbali za uongozi muda utakapowadia, ikiwa ni hatua moja wapo ya kupata fursa za kuongeza idadi ya wanawake katika vyombo vya kutoa maamuzi na kuandaa sera mbalimbali za maendeleo ya nchi yetu kwa faida ya wanawake wenyewe na taifa kwa ujumla. Katika hili nataka niongeze kwamba katika uchaguzi unaokuja nitafurahi sana kuona wanawake wengi zaidi wanashiriki kugombea nafasi mbalimbali. Kama nilivyosema awali, Ninayo dhamira ya kuongeza idadi ya wanawake katika serikali kwa ngazi zote. Tunapokuwa na wilaya 11, ningependa kuona angalau wanawake 5 mpaka 6 wanakuwa wakuu wa wilaya. Tunapokuwa na mikoa 5, basi angalau wanawake 2 mpaka 3 wawe wakuu wa mikoa. Ningependa nione idadi ya makatibu wakuu inaongezeka wanawake, idadi ya wakurugenzi inaongezeka, idadi ya mawaziri inaongezeka. Nchi yetu imebahatika kuwa na rais wa Jamhuri ya Muungano mwanamke. Hakuna sababu kwa nini siku moja tusipate rais mwanamke wa Zanzibar. Lakini hiyo baada ya miaka 5, sio sasa hivi. Lakini uwezo upo na nia tunayo. Kwa hivyo tutahakikisha tunaongeza idadi ya wanawake katika nafasi mbalimbali katika nchi yetu. Ndugu zangu, kwa kumalizia, napenda kuhakikishia kwa serikali itaendelea kuweka misingi madhubuti ya kuwawezesha wanawake kiuchumi kwa kuweka mazingira bora ili kufanikisha azma hiyo. Ni imani ya serikali yenu kuwa mwanamke mwenye fursa anaweza kuinua ustawi wa familia, jamii na taifa kwa ujumla. Na kushukuruni nyote kwa ushiriki wenu katika maadhimisho ya siku hii adhimu ya wanawake duniani. Walionitangulia kuzungumza hapa, mkuu wa mkoa na makamu wa pili wa rais, wamesema basi tuwashajiishe wanaume waweze kuwapa zawadi wake zao katika siku hii muhimu. Makamu mwenyekiti wa UWT amesema mimi mke wangu nishampa toka jana. Nataka niwaambie wanaume wenzangu, mimi mke wangu nampa zawadi kila siku. Kwa hivyo lile baibui alokuwa amesema Kirobo hapa la milioni 1.5, yale mke wangu anayo mengi tu yale. Tunao wajibu wa kuwapa zawadi wake zetu na watoto wetu wa kike. Kwa kweli maisha hayafikiriki bila ya uwepo wa wanawake. Kwa hivyo naomba nimalizie nasaha zangu kwamba nchi yetu inaingia katika uchaguzi. Tunalo jukumu la kuhakikisha amani, utulivu na umoja wa wananchi. Lakini tuna jukumu vile vile la kuhakikisha kama tunavyofanya sasa hivi katika uandikishaji kwa amani na utulivu, tunaingia katika uchaguzi katika hali hiyo na tunatoka katika uchaguzi tukiwa wamoja, amani na utulivu katika nchi yetu. Kwa sehemu kubwa nawategemea sana wanawake katika kutuongoza katika uchaguzi unaokuja. Nilisema awali na makamu wa pili kasema, kura za wanawake ni za uhakika. Sisi katika chama cha CCM hilo tunalitambua, na ndio maana tuna jumuiya zetu zenye nguvu kabisa za jumuiya ya wanawake na nyinginezo, lakini tunatambua nguvu za wanawake katika kila jambo. Kwa hivyo tunaendelea kukutegemeeni ili muweze kutuvusha katika uchaguzi unaokuja. Tumwombe Mwenyezi Mungu aizidishie nchi yetu amani, umoja na mshikamano. Baada ya kuyasema haya, sasa napenda kutangaza kwamba mwongozo wa uanzishwaji wa majukwaa ya uwezeshaji wanawake kiuchumi hapa Zanzibar wa mwaka 2025 pamoja na mpango wa kitaifa wa kupinga udhalilishaji kwa wanawake na watoto nimevizindua rasmi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Kuzindua rasmi majukwaa ya wanawake rasmi. 1, 2, 3. Piga makofi mengi.
Mkasi utaongea.
Umeongea kwa kweli. Baada ya kuzinduliwa majukwaa ya wanawake, basi naomba uweze kuzindua pia nayo rasmi uzinduzi wa mpango kazi wa kitaifa wa kupambana na vitendo vya ukatili wanawake na watoto, na pia kuweza kuwagawia wachache. Naomba tunakabidhiwa vitabu. Mheshimiwa Waziri pale tutamwona anapeleka vile vitabu maalum. Pia tutakuomba kwa ruksa yako uweze kuwagawia wachache kati ya viongozi ambao tulikuwepo hapa. Na baada ya hapo, Mheshimiwa mgeni rasmi.